Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yaani kinomanoma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Ni yeye ndo aloniambia katu hatonikimbia, na nkidondoka taniokota. Mkono mtupu au lambwi haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Oh. Kenda wapi huyu mtoto? Kamba zile pale.
Lakini mimi nilimfunga vizuri kabisa, sidhani kama alikuwa na uwezo wa kuzifungua.
Oa. Nilikwambia toka mwanzo, umemfunga vizuri.
Mimi nimemfunga brother, kwa nini nikuongopee? Na wewe shahidi, na wakati namfunga uliona kabisa.
Hebu nisikize nikwambie kitu Baruti mdogo wangu. Tusiletane michezo, unajua? Wewe usilete uje ushemeji au wewe umempitisha katika njia yako mwenyewe kama shemeji yako, si ndio?
Sasa kaka, mimi nijichoshe nitoke nawe kule mpaka hapa, afu tena nimpitishe njia za panya, ndo nini sasa?
Sasa yuko wapi? Yuko wapi mtu? Yuko wapi? Yuko wapi? Inaonyesha yuko wapi? Sio kamba zile. Sio kamba mdogo wangu sasa. Kamba zile pale zile. Yuko wapi mtu?
Mnaulizana kitu gani hapo?
Shangazi, tutafanyaje baada ya kujua Chandimu hayupo?
Mimi naona kwanza tusubiri atoke polisi, kisha tutajadiliana kwa pamoja.
Mama. Yaani hapa lazima tuwe tuna uhakika kwamba ambao tunawahisi ndio wanaohusika.
Wewe utapata vipi uhakika wakati unajua hii ni kazi ya polisi?
Mimi naweza kwenda kudadisi na nikaujua ukweli, ila endapo tu utaniruhusu kufanya hivyo.
Wewe umefuata nini?
Sikia, tangu nyumbani nimeona nyinyi mnaulizana, sawa? Nikaamua niwafuatilie nyuma. Mnaulizana nini hapo?
Wewe unatuliza kama nani babu wewe? Wewe unatuliza kama nani? Wewe vipi wewe mshamba nini wewe? Wewe unatuliza kama nani vipi? Oya Maluvanda.
Sikiliza Baga, mimi ndo na haki ya kuwaulizeni nyinyi kwa sababu mguu kwa mguu nilikuwa naona wapi mnaenda. Unanielewa vizuri? Mnaulizana kitu gani hapo?
Kwa hiyo brother, yaani siku hizi umekosa kazi za kufanya, unafuatilia nyendo zetu.
Usinijibu hivyo wewe. Kwa hiyo wewe huyu Baga nakuharibu sasa hivi eh?
Oya, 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 shika adabu yako ujue blaza, mimi nakuheshimu ujue, unaelewa? Usiseme mimi namharibu dogo. Huyu mwenyewe mamba kama baba yake ujue, sio mnyonge kama wewe oya boya nyondo nyondo. Okay, mchongo ni hivi. Sisi hapa tulimuhifadhi ule dogo ule. Mtoto wa kimaskini wa nyumba hichi cha pili hichi kibanda hichi.
Hebu sikilizeni. Mmemhifadhi nani? Nini? Boya nani?
Kwa hiyo mwanetu wewe hujui kinachoendelea, si ndio? Unajifanya kama unatukataa hivi. Au wewe familia hii ya jamaa ile jiwe maji jeusi ile. Sina mke wake sio alimpendea nini sije.
Kwa hiyo mnamaanisha nyinyi mlimteka mtoto wa watu mkamleta hapa.
Da. Aise. Wewe mbona mgumu kuelewa Malivanda? Nani kamtaka mtu mbona atakututia kesi wewe usalama babu? Sisi tumemchukua tili tala. Tumekuja tumemweka hapa. Na lengo halisi sasa tuko nakufunulia. Lengo kumuuliza bwana, ili jando lako hujaona wanawake wote mpaka umekuja kuchukua binti wa mjomba hapa wewe mwenyewe wewe 10 wewe mwana.
Hivyo hivyo sahihi.
Tunavyodhalilika sio wewe 10, ndoa imekufa nini, watu tumecheza mziki hajaolewa mtoto. Oh, wewe mwanetu nini hapo wenyewe.
Sijalizishwa na majibu yenu mnaonipa. Kama nyie mlikuwa kumuuliza tu, mbona mnazungumzia masuala ya kamba, kumfunga sijui nini, anakuja ni masuala ya kamba?
Hebu mueleweshe bana. Hebu
Muelewesha au nimtukane? Nimtukane.
mueleweshe vizuri atakuelewa. Endelea.
Ngoja. Baba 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 baba.
Baga, acha ujinga.
Sasa nakuelekeza wewe uelewe, nikuelekeza nini sasa? Nakuelekeza nini sasa mzee?
Mke wangu kweli Ugomvi wote huku mpo ndani, hata kuchungulia chungulia, angenichoma kisu akanidhuru.
Mume wangu, kwanza imekuwaje?
Iweje nini? Unafikiria na hoja ya msingi? Maneno yake ni yale yale tu, hakukuwa na hoja yoyote zaidi ya kuja kuleta porojo porojo. Unajua anapenda sana kusikiliza maneno ya watu huko mitaani.
Kwani baba, hoja kuu ilikuwa ni nini?
Ni upumbavu. Kuna hoja gani nyingine aliongea hapa?
Kwa hiyo baba Kamugisha mwenyewe anasemaje?
We chizi nini? We ulivyoondoka hapa Kamugisha ulimuona? Huyo Kamugisha atasemaje wakati yeye yuko nje, mie niko ndani? Kamugisha huyo aseme vipi?
Samahani baba, nilikuwa nauliza.
Huna hadhi ya kuniomba samahani. Kwanza usitake kuniamshia marohani yangu, alafu ukae kimya. Kipindi hiki siko sawa, na baada ya mjadala wote kukamilika leo ukatafute wazazi wako,
Ni yeye ndo aloniambia katu hatonikimbia.
Babangu na dadangu. Kwanza babangu, mimi nakuheshimu kama mzazi wangu. Nakuheshimu sana sana sana. Lakini kwa kitu ambacho mmekifanya leo mmenikosea.
Kamugisha mwanangu, upende usipende, hayo ndio maamuzi yangu. Huwezi ukaoa katika familia ile tena.
Lakini mzee, mimi haya ni maamuzi yangu. Maamuzi yangu yatabaki kuwa maamuzi yangu tu. Hakuna mtu yeyote yule wa kuingilia maamuzi yangu.
Kamugisha, unapenda sana kuongea kauli hiyo. Kumbuka, huyu ni baba yako ambaye ameweza kuliona jua kabla yetu sisi. Unatakiwa uwe na akili.
Labda umwambie wewe mwanangu Kungwi, anaweza kujitambua, lakini kaa utambue, kwenye familia ile kuna jambo tena zaidi liko nyuma yake ambayo mimi nimeshagundua.
Sasa mzee, umegundua nini?
Huyo mkwe mwenyewe hana akili hata kidogo. Isitoshe ana maneno machafu kama choo cha soko.
Lakini mzee, mimi siendi kuishi na mzazi wake. Mimi naenda kuishi na binti yake kwa sababu binti yake ndio mwanamke ambaye nimempenda.
Hivi Kamugisha, unashindwa hata kujielewa? Ulishawahi kuona wapi kenge akazaa nyoka? Na unadhania katika fikira yako kama nguruwe ataenda kujifungua kwenye zizi la farasi, yule mwanaye atakuwa ni farasi? Atabakia kuwa nguruwe milele duni na hatoweza kubadilika.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja.
ujue utalala wapi. Yaani wakati hizi vurugu zinaendelea na wewe muda huo kichwa chako kina sensi, baba yako na mama yako unawakuta wapi?
Baba, hebu tuyaache hayo kwa sasa jamani.
Nye. Haya, ndani nataka kuongea na mama yenu. Wewe tafuta baba yako na mama yako, usimtoe akili. Toka! Tokeni hapa bwana. Ah. Wewe njoo kae hapa. Njoo mke wangu. Kaa kwanza hapa, nikupa kaa hapa vizuri, nyonga zishakomaa mke wangu utaumia.
Haya basi sawa. Ni hasira tu.
Ah ah. Kwani kurekebisha tunarekebishana. Kwani mahaba tunacheza kuchikotai.
Mimi nimekwambia hivi, sisi tumemleta huyu mtoto hapa, lengo letu tumuulize, na tunauliza mtoto yuko wapi? Hayupo hapa. Tulimfunga hapo ndio saa kamba, hayupo, yuko wapi? Au umemfungua mwanetu?
Sikiliza, hilo ni swala ambalo nyinyi mnipe majibu, mimi nijiridhishe, kwa sababu nyie ndo mnahusika hapa na kwenye mchongo mimi sipo. Sasa kuniuliza mimi unakosea, mimi nikujibu nini sasa kwenye hilo?
Sambo umetuzonga sana, unatuuliza uliza kila saa, unatuuliza uliza na tunakuelekeza kabisa, unatuelewa.
Baba, tukwambie kitu. Baga Baruti, sisi ni machawa mjomba. Aya, nenda kacheza. Baba, kwa tufanye nini? Tutafute tu hapa mustakabali, mtoto kaenda wapi?
Yaani
Basi.
Bado nashindwa kuelewa na kuamini kwamba mlifikiria nini mpaka mkachukua maamuzi hayo mliochukua ya kumtaka yule mtoto watu na kumleta hapa.
brother, hayo sio maswali ya kuuliza muda huu. Yaani kinachotakiwa kwa sasa hivi tujue huyo kiumbe kaelekea wapi.
Unataka kuniambia nini?
Ni kuhusiana na hilo swala la kaka yetu Chandimu. Yaani mimi kila nikikaa akili yangu inaniambia kabisa ile familia ya Mkojani ndio itakuwa imemficha kaka yetu.
Hilo lipo wazi, lakini hatuna kithibitisho chochote, na hata tukienda kushtaki mahali popote tuna kithibitisho gani?
Yaani hiyo ndo sababu ya mimi kukuita hapa ili tufanye mpango wa kulijua hilo.
Kivipi na tutajuaje?
Nisikilize dada yangu. Mimi najua Maluvanda anakupenda sana wewe na hawezi kukuficha wewe chochote.
Sijaelewa pointi yako. Ni kweli Mwalupanda ananipenda, lakini inahusiana nini?
Namaanisha kama ukienda kumdadisi, mimi najua atakueleza ukweli wote. Hawezi kukuficha chochote. Tumia fursa hiyo. Na kwanza Mwaluvanda yuko tofauti na wenzake.
Una kitu?
Haya. Simba wangu.
Aha, Zuchu wangu.
Ujue wewe ndo mume wangu halali, kipenzi changu. Bila mimi wewe huna furaha. Bila wewe mi hamna kitu. Nataka nijue kitu kimoja tu. Ina maana msimamo wako kuhusu Mwanne bado uko vile vile, hujabadilika?
Wewe bwana wewe. Yaani mimi nilikuwa nimekuingiza mkenge na tishatisha nene umetishika hivi. Kwa akili yako ya kawaida nawezaje kuchukua dhahabu yangu nikaipeleka kwenye matope? Yaani utajiri nilionao nimfukuze binti yangu aende kuwa chokora, aende kuwa ombaomba, akadange kwenye mabaa. Mtoto wa kitajiri wa mkuti uko kitambaa cheupe kapanda juu ya meza anacheza mapiano, grasi kaiweka juu ya utosi, waende wa mkutu Small Planet pale yuko anacheza cheza ovyo ovyo mabaa ya Dar es Salaam, waende Sweet Corner kule TANESCO Buza. Siwezi kukubali binti yangu awe maskini akazurule. Nilichokuwa nakifanya ni kumtishatisha.
Hapo umenifurahisha. Hayo ndio maamuzi ya mtu mwenye akili nyingi.
Hii ni mbaya. Haya, tujiulizeni yuko wapi?
Na sisi tunakuuliza yuko wapi?
Tuondokeni hapa. Oya nyie we, tuondokeni.
Lakini wakati mwingine maamuzi kama hayo yanaweza yakamsababisha mtoto akala sumu. Usirudie tena hicho kitu.
Na ndio maana na mimi nikasema hivi, umchunge mtoto awe katika uangalizi mkali kama pesa za benki. Benki unaingia tu, peni imefungwa na kamba. Jinsi gani wale watu walivyokuwa baili. Ukitaka kuchukua pesa unaweka fingerprint. Yaani pesa ni yako, lakini kuipata ina process mpaka inapokufikia shughuli unayo. Kwa hiyo lazima achungwe muda wote katika kipindi hiki cha kumtia kashikashi.
Mume wangu, hivi tutamudu kweli kumchunga muda wote? Kumbuka kuna usiku ambao sisi watu wote tunakuwa tumelala. Haya, tutajua ana nia gani au ana lengo gani usiku huo. Wewe utaweza kumchunga usiku mpaka usiku wa manane utaamka kumchunga binti yako?
Mzee wangu shikamoo. Marhaba. Samahani Faza, nina maongezi na wewe faragha kidogo.
Oh, ro, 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 ro.